Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020 mwakani. Vipi unaangaliaje, kutakuwa na ushindani mkubwa katika nafasi hiyo?
Ushindani hakuna. Ushindani hakuna. Ushindani hakuna.
Kwani unasema hapo ushindani utakuwa hakuna?
Rais Magufuli anapita. Na Mungu ameshamkubali. Na mimi hata ni washauri watu wanaotegemea kufanya ushindani na Magufuli waache tu. Sababu hawezi kupita. Ila
Kwa Magufuli Mungu amemchagua.
Huyo ni mtumishi wa Mungu. Wapinzani kushinda kwao, yani nchi hii ya Tanzania itaongozwa na wapinzani mwaka 2040. Melo na 40. Lakini mwaka huu 2020, 25, 30, 35 wasijisumbue.
Kwa mwaka 2040 upinzani ndio wanachukua urais.
Watachukua nchi pia
wakikumbuka kutembea kwenye msingi wa Mungu. Basi
wewe, tatizo kubwa upinzani hawachukui kwa sababu hawatembei katika misingi ya Mungu.
Unajua kwanza lazima ujue
asili ya upinzani nani?
Si ni shetani.
Shetani alikuwa mpinzani wa Mungu tokea mwanzo. Na ndio maana shetani haoni mema ya Mungu kila siku. Anaona ni mabaya. Na wapinzani wa Tanzania hawaoni mema wanaofanya na Mheshimiwa Magufuli awamu ya 5.
Wewe unaweza kulinganisha wapinzani kama shetani?
Ya. Sababu hawaoni mema. Mema waoni.
Wewe mambo yote wamekuwa ni kupinga pinga, lakini tumeona kuna mambo mengine wamekuwa wakijaribu kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kazi zake anafanya.
Nani kapongeza? Nani?
Tumeona zingine wamepongeza.
Sana wewe si mwandishi wa habari, tuambie nani kapongeza.
Tumeona hata nani huyo Msigwa kwa shughuli zake ambazo zilifanyika pale nanili jimboni kwake akasema naishukuru sana serikali. Mbowe vile vile kuna kipindi alishukuru serikali. Tumeona una wengi Zitto Kabwe Hivi hivi karibuni, kama wengine walipongeza mwaka jana.
lini? Lini alipongeza? Walipongeza nini?
Maendeleo ambayo yanafanyika.
Yapi?
Maendeleo ambayo jimboni kwao, mfano
walipongeza vitu ambavyo
wakiambatanisha na madongo.
Huwezi kupongeza mtu kinafiki.
Alafu napiga hapo hapo. Yaani unampongeza hapo hapo unakosoa. Sio utawala mzuri. Huwezi.
Sasa
mpongeze mtu lili kwamba namshukuru. Kwa namshukuru Mungu kwa utendaji wa Mheshimiwa Magufuli, anafanya kazi vizuri. Alafu kamaliza. Oh, napongeza alafu nampiga Mheshimiwa Rais. Alafu nambeza Mheshimiwa Rais. Ni usio pongeshaji huyo, ni unafiki.